Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninazo sababu nyingi kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu anayotutendea kila wakati. Niliye mbele yako ni mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua, ambaye nimekuwa nikitembea na kufanya utumishi wangu kwenye madhabahu ya Bado Kuna Ushindi TV. Pia ni mchungaji wa kanisa la Talitha Cumi lililopo jijini Dodoma nchini Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee, kabla ya yote, napenda nimshukuru sana Mungu kwa ajili yako. Wewe umekuwa baraka sana kwetu. Nilikushirikisha kwamba tungelikuwa na safari ya kwenda Kigoma Kasulu kwa ajili ya mikutano ya Injili pamoja na semina pamoja na shuhuda au kushuhudia nyumba kwa nyumba. Na Mungu amekuwa mwema kweli. Tarehe 20 tuliondoka na safari yetu ilikuwa ya baraka mno. Tulimwona Mungu akiwa katika kucontrol kila kitu, pamoja na kwamba kulikuwa kuna changamoto tofauti tofauti, lakini Mungu alishinda. Kwa hiyo niko hapa kukushukuru wewe ambaye kwa njia moja au nyingine ulijitoa kwa namna ya pekee sana kuhakikisha safari yetu inafanikiwa. Nikushukuru wewe ambaye ulituombea, nikushukuru wewe ambaye ulituwezesha kwa sadaka yako. Sadaka yako haikuwa bure, sadaka yako imefanya kitu kikubwa sana. Katika mikutano ile watu wameokoka, watu wameponywa magonjwa yao na shida zao mbalimbali. Lakini tumemwona Mungu akijitukuza kwa namna ya pekee sana, jambo ambalo linanifanya nijisikie fahari kwa ajili yako, na kwa sababu hiyo tumeifanya kazi pamoja kumhubiri Kristo katika mkoa ule wa Kigoma pale Kasulu. Hali ya hewa ya kule kipindi hiki ni kiangazi, kwa hiyo kuna changamoto kubwa ya hali ya hewa kwa sababu ya vumbi, na ndio maana hata kama utanisikiliza vizuri sauti yangu inakwaruza, lakini mi naona hayo ni mafuta ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikushukuru sana. Kabla ya kuleta ujumbe wa Mungu wa leo, nataka nianze kwa kukushukuru kwa maombi wewe ambaye umefanya jambo kubwa sana kutuombea na kwa namna ambavyo Mungu amekusukuma kufanya. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyo ambaye kwa nafasi na kwa namna ambavyo umesema naye amekuwa baraka kwa safari ile. Ni kweli ilikuwa na mapambano mazito, lakini Mungu ulionekana ukiwa mwaminifu sana. Nami nakushukuru kwa ajili yake. Ninaomba umbariki popote alipo. Bariki kazi ya mikono yake, bariki familia yake, bariki afya yake na kumpa afya njema. Imeandikwa kwenye neno lako, ni jambo jema kumshukuru Mungu. Nami kwa shukurani kama kuhani ninamtabiria na kumtangazia baraka za Mungu ziambatane naye popote atakapokwenda, kwa jina la Yesu, amen. Basi mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Lakini leo ninataka nianze kukuletea ujumbe mwingine tena. Asubuhi hii unapotafakari, ninatamani sana utafakari jambo hili. Somo ambalo ninatamani tujifundishe ni umuhimu wa kujiweka wakfu. Umuhimu wa kujiweka wakfu. Lakini kabla ya kukuletea somo hilo, tafadhali tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya somo ambalo Bwana umetupatia. Naomba mbariki msikilizaji wangu na mtazamaji wa mafundisho haya, ili kwa neema yako ukampe kuwa na uelewa mpana na sahihi katika kile ambacho Mungu wa majeshi anatamani kukifanya na kumpa uwezo wa kuelewana na neno lako katika jina la Yesu, amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki. Fungua kitabu cha Yoshua, kitabu cha Yoshua ile sura ya 3 na mstari ule wa 5. Yoshua ile sura ya 3 na mstari wa 5, maneno ya Mungu yameandikwa hivi: Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu katikati yenu. Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, kwa maana Bwana kesho Atatenda mambo ya ajabu katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika kitabu cha Yeremia, ile sura ya kwanza na ule mstari wa 5 na kuendelea, kuna maneno mazuri hapa muhimu sana kuyaelewa. Kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 4 mpaka ule wa 5 pale. Biblia inasema neno la Bwana likamjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kujitakasa, kuna umuhimu wa maksudi kabisa kujitakasa. Watu wengi wanapenda mambo makubwa, watu wengi wana ndoto kubwa, lakini kanuni ya kwanza ya ndoto yako kufikia makusudio ni lazima ujifundishe kujitakasa. Unapoangalia hapa hii mistari miwili tuliyoisoma ya kutoka kitabu cha Yoshua na kitabu kile cha Yeremia, Yoshua anawaambia wana wa Israeli, jitakaseni kwa sababu kesho Mungu anatenda mambo makubwa. Kwa nini anaanza kuwapa taarifa ya wao kujitakasa? Kwa sababu neno kujitakasa tafsiri yake ni kujitenga rasmi, ni kujitenga rasmi kwa ajili ya jambo maalum. Mtu yoyote mwenye ndoto kubwa, mwenye lengo kubwa, mwenye makusudi makubwa, lazima akili yake aihakikishe imejitenga rasmi. Na Mungu ili afanye, anatafuta mtu aliyejitenga rasmi kwa jambo maalum. Watu wengi wanataka kufanya mambo makubwa, lakini kwa sababu ya kukosa kujitakasa wanashindwa kufikia zile ndoto ambazo Mungu aliziweka ndani yao. Sikiliza, wana Israeli walikuwa wameambiwa wanatoka katika nchi ya Misri kwenda katika nchi ya ahadi, lakini wasingeweza kupata yale yaliyokusudiwa kama wasingeweza kujitakasa. Lakini unaona Yeremia anatokewa na Mungu, anaambiwa kwa habari ya kuwa nabii, pamoja na sababu nyingi alizozisema, mimi ni mtoto mdogo, Mungu anamwambia kabla sijakuumba nalikujua. Haleluya! Nataka uelewe hivyo kwamba wewe hukuja kwa bahati mbaya. Mipango na malengo na kusudi la Mungu ndani yako limekuwepo kabla hujazaliwa, lakini ili lile jambo ambalo limewekwa na Mungu ndani yako lianze kuishi na kutenda kazi hiyo, ni lazima uwe na misingi ya kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno kujitakasa ama kujiweka wakfu ni neno la muhimu sana kulifahamu, na ili uweze kufikia makusudi na malengo muhimu ambayo Mungu ameyataka uyaishi, ni lazima ujifundishe kujitakasa. Kujitakasa ni kitu muhimu. Kujitakasa ni ibada maalum inayokufanya kumwambia Mungu uko tayari kwa ajili ya jambo lenye agano na mapatano na yeye, na kwamba katika hilo umejitoa asilimia zote, kwamba ndani yako hakutatokea chochote kitakachokutenganisha na lile agano ambalo umeagana nalo. Na katika agano hilo na katika kule kujitakasa, ndipo Mungu anakuwa ni Mungu mwenye wivu. Anakuwa Mungu mwenye wivu kwa sababu gani? Kwa sababu alikutenga maalum, kwa sababu alikutenga maalum kwa ajili yake. Na kama vile uliwekwa maalum kwa ajili ya Mungu, ikifika wakati anapokuona unajichanganya, ndio pale Mungu anaposema Mungu humrudi na kumuonya yule ampendaye. Kwa nini anamuonya? Kwa sababu alijitenga maalum kwa ajili yake. Jambo lolote lililo jema, jambo lolote lenye malengo, jambo lolote lenye kufikia mafanikio yanayostahili na yanayotakiwa, lazima ujifundishe kuwa maalum kwa jambo hilo. Lazima ujidedicate mwenyewe kwa ajili ya jambo hilo. Ni lazima uhakikishe umemwachia Mungu rumu yote, na kwamba yeye Mungu awe ndiye taarifa na mwelekezi wako mkuu.
Unajua yale maneno ya Zaburi ya 32 mstari ule wa 8 kwamba nitakufundisha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama, hayawahusu watu wote. Unajua huku duniani yako mambo mengi, na Mungu hutafuta mmoja baada ya mwingine kwa makusudi maalum. Kwa hiyo ili Mungu aanze kutembea na wewe katika kile ambacho mmepatana naye, maana yake ni lazima ajiridhishe kwamba umekwisha jidedicate peke yako kwa ajili ya Mungu, na kwamba umeyanyamazisha mapenzi yako na umeruhusu mapenzi ya Mungu tu ndiyo yaishi kwa ajili yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ndio maana kwa nini nimesema jambo hili? Mungu anawaambia wana wa Israeli kupitia Yoshua wajitakase ili Mungu afanye mambo makubwa. Kuna mambo yanashindwa kutokea kwenye maisha yako kwa sababu hujakubali kumwachia Mungu nafasi yote, kumfanya Mungu kuwa ndiye vyote katika yote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninataka kuanza kukuletea mafundisho yenye kukupeleka kwenye malengo sahihi, yenye kupeleka kwenye kuondoa vikwazo na vipingamizi katika maisha yako. Lakini ni lazima ujidedicate, ni lazima ujiweke wakfu kwa ajili ya hayo mafundisho. Maana yake uwe na muda maalum wa kuyasikiliza, ili kile ambacho Mungu anataka kiishi ndani yako kianze kuweka misingi, kwa sababu utakuwa umemruhusu Mungu fanya upendavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa umemwambia Mungu fanya upendavyo. Mtu wa Mungu na mtumishi wa Mungu, rafiki yangu na ndugu yangu, popote ulipo, Mungu aliwatenga rasmi wana wa Israeli, na katika kuwatenga rasmi ili kuthibitisha ni wake, aliwapa sheria, aliwapa amri maalumu ambazo wakizitenda watakuwa wanamuonesha Mungu kwamba wanamkubali. Wakiziacha itakuwa ni kwamba watakuwa wanamuonyesha Mungu ya kwamba hawakubaliani naye. Na kila walipokuwa wakiziasi sheria, Mungu alikaa pembeni na ule uvuli wa ulinzi uliokuwa unawatetea uliondoka, na wakaanza kuishi katika maisha ya mateso, kupigwa na kunyanyaswa. Lakini walipogeuka wakazirejea zile sheria na amri walizopewa, ndipo Mungu alisimama kuwatetea na kuwapigania. Ndipo lile neno linatimia kwamba hakuna atakayesimama mbele yenu. Mungu anashindwa kuleta walinzi wa kutuzuia, anashindwa kuleta wasaidizi wa kutupitisha katika njia tunayopaswa, kwa sababu hatujakuwa tayari na hatujaamua kujiweka wakfu ili kumfanya Mungu kuwa ni vyote katika yote. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza, ikiwa Mungu amekupa nafasi kuyafuatilia haya masomo na kwamba uko tayari Mungu akupeleke kwenye kiwango kingine katika mambo mbalimbali, ni lazima ukubali kujiweka wakfu, ni lazima ukubali kujitenga maalum. Mungu akamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako nalikutakasa. Neno kutakaswa manake alitengwa maalum kwa ajili ya kazi maalum. Sorry, hii ni kwa sababu ya kasuru. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alikutenga wewe, wewe unayenitazama popote ulipo. Kama tunataka tuyaone matunda ya mafundisho tutakayokuwa tunafundishwa katika kipindi cha Bado Kuna Ushindi, ni lazima tuwe na wakati maalum wa kujiweka wakfu ili Mungu aanze sasa kumimina. Unasikia? Kujiweka wakfu maana yake ni kujiaminisha kwamba uko tayari kufanya kwa ajili ya Mungu. Umejitoa asilimia zote kwamba Mungu atende anachotaka kwako. Yoshua akawaambia jitakaseni, kwa sababu kesho Mungu anakwenda kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Jitakaseni kwa sababu Mungu kesho anaenda kufanya mambo makubwa. Hatuyaoni mambo makubwa kwa kuwa hatujajiweka wakfu katika hayo mambo makubwa tunayohitaji, ili kumpa nafasi Mungu kutuamini na kujiachilia kwake kwetu kwa asilimia zote, ili tuweze kuyafikia yale ambayo Mungu ametaka tuyafikie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, ni muhimu sana ukajifundisha kujiweka wakfu.
Ni vizuri sana katika kila jambo unalolitaka kulifanya, jitahidi kujifundisha kujiweka wakfu, ili Mungu wa mbinguni ajiridhishe kwamba umejitenga maalum kwa ajili yake. Ndio maana kuna maneno yale ya Kiingereza consecration pamoja na ordination. Bwana Yesu asifiwe sana. Yana maana maalum ya kukupa taarifa kwamba ni nini cha msingi unachopaswa kukifanya ili kuyafikia makusudi ambayo Mungu ametaka uyafikie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtumishi wa Mungu, mimi ninakupa shauri asubuhi hii ya leo, hebu jiulize katika mambo unayoyatamani, katika vitu ambavyo unavilenga kuvifanya, ambavyo unahitaji msaada wa Mungu. Je, umekwisha kujiweka wakfu kwa ajili ya vitu hivyo ili kumpa nafasi Mungu ya kupima na utayari wako kwa ajili ya yeye kuanza? Kwa sababu Mungu kabla hajaanza anataka awe na uhakika kwamba wewe uko tayari. Ndio maana anasema jitakaseni, kwa sababu kesho Mungu atatenda makuu. Tunakutana na Mungu katika mapatano. Kwenye kujiweka wakfu huwa pia kuna agano linalotaka kuanza. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kujiweka wakfu katika kila jambo. Unataka kufanya kazi, je, umeshajiweka wakfu kwa ajili ya kazi hiyo? Kujiweka wakfu ni ibada kamili, ni ibada kamili inayosimama kwa ajili ya kupeleka heshima na sifa na utukufu wa kiwango cha juu kwa yule ambaye tunamhitaji awe ndiyo chanzo cha kila tunachotaka. Basi mtumishi wa Mungu, leo mimi natamani niishie hapa. Swali ninalotaka kukuachia, je, umejiweka wakfu kwa ajili ya Mungu? Umejiweka wakfu kwa ajili ya kazi unayotaka kufanya? Umejiweka wakfu kwa ajili ya masomo unayotaka kusoma? Umejiweka wakfu kwa ajili ya ndoa? Umejiweka wakfu kwa ajili ya kupandishwa daraja katika nafasi mbalimbali za utumishi? Haleluya! Tunakwama kwa kuwa shetani anakuwa na uhalali. Hatujajitoa kikamilifu kwa asilimia zote kwa Mungu. Ndio maana mambo yetu yanakuwa ya kupambana, kwa sababu hakuna utetezi. Haleluya! Mungu anakuwa ni Mungu mwenye wivu pale anapotuona tulijitoa kwake, alafu yupo anayejaribu kutafuta kuharibu uhusiano katikati yetu na yeye. Mtu wa Mungu, Mungu wa mbinguni akupe neema na kufikiri vizuri, ili ifike mahali ufanye maamuzi sahihi ambayo yatakupa ushindi. Haleluya! Ninakuombea Mungu akubariki. Ninakuombea Mungu akufunulie ufahamu wako kwamba uko tayari kujiweka wakfu, ili Mungu akufundishe unayopaswa kuyafanya, ili Mungu akufundishe wapi ulikwama na sasa unataka Mungu akuondoe. Na Mungu wa mbinguni atakubariki na kukuinua sana. Mungu wa mbinguni akubariki kwa sababu umejitoa kwake, na Mungu lazima ajitoe kwako. Asante kwa kunisikiliza. Nataka tu leo nikuombee wewe ambaye unataka kutulia kwa ajili ya kujipeleleza, uone ni kitu gani unachotaka kujiweka wakfu kwa ajili ya Mungu kuanza na wewe katika utukufu wake na utukufu wako uliokusudia. Mungu akubariki. Basi ngoja tuombe. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu na msikilizaji popote alipo. Nimemfundisha umuhimu wa kujiweka wakfu, nami ninaamuru nguvu zako ziende juu ya mtu huyo popote alipo, ukampe kufahamu ni kitu gani anakihitaji na ni kitu gani anachohitaji kujiweka wakfu na kufanya ibada kwa hicho, ili Mungu katika hicho umbariki katika jina la Yesu. Mbariki na kumpa roho ya kuelewa kwa jina la Yesu, amen. Basi mtumishi wa Mungu popote ulipo, Mungu akubariki. Lakini jitahidi ili injili hii na mafundisho haya yawafikie wengi. Basi tunakuomba usubscribe, ushare, lakini komenti zako ni za muhimu ili kutuonesha jinsi ambavyo umesikia, umetuelewa, lakini pia ushauri wako tunauhitaji. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine kesho. Asante, kwa heri ya kuonana.